Kutokea Tabata shule hapa nilipo, kama unavyoona bango linasema kwamba ni ofisi ya Rais TAMISEMI. Hii ni shule ya msingi ya Tabata Jika. Hapa ndipo ambapo lile tamasha la Afro East Carnival ambalo limeandaliwa na CEO Harmonize kutokea pale lebo ya Konde Gang litafanyika hapa ndani ya siku mbili tu. Sasa nia na lengo la Vida Mswahili kufika hapa ni kufahamu kwamba maandalizi yanaendeleaje humu ndani. Kama unavyoona shamra shamra ni nyingi sana pande hizi. Mkam kumshinda go ujione. Umeona mabati tayari yameweza kupigwa. Huu ni moja ya uzio ambao uko hapa Tabata shule, umewekwa tu kwa ajili ya kuweka usalama na vitu kama hizo, kwa sababu siku ya kesho ndio itakuwa siku ambayo special sana kutokea pale Konde Gang and stuff like that. Sasa twende ndani tukashuhudie yale ambayo Konde ameweza kutuandalia. Stage iko ya aina gani? Je, unatamani kufahamu kwamba humu ndani kuna nini kinapatikana? Kam kumshinda go ni Temswazi, nyuma kamera iko Aaron. It's a beautiful day. Look at the environment. Bwana, unaona mazingira yako vizuri kabisa kama ulivyoona, maandalizi tayari yameweza kuandaliwa. Bonge moja ya stage ambayo Harmonize ni moja ya stage ambayo baadhi ya wasanii watakuwa wana perform kwenye stage. Naona mafundi light, mafundi TV, mafundi sound ndo wanafanya mipango ya kuweka vitu setup sawa za hapa na pale, ili mradi tu ya kwenda kuhitimisha kile kilele ambacho kitakuwa ni Afro East Carnival. Sisi kama Bona TV tuko hapa, nia ni moja tu kukujuza kwamba mchongo unaoendelea hapa ni mchongo mmoja tu, ni Afro East Carnival Tabata shule, ambapo ndo itakuwa kilele ama tamasha zima litakuwepo hapa. Kuna wasanii wengi kama kutokea Bongo na nje ya mipaka ya Tanzania ambao watakuwa wanatoa burudani katika hii jukwaa ambayo unayoiona mbele yako. Ni bonge moja ya jukwaa ambayo amazing sana. Check sound ambazo zimeweza kusetiwa hapa, unaweza kusema kwamba ni sound ambazo zina muonekano. Hizi ni baadhi tu ya gari ambazo zinabeba vitu vidogo vidogo ambavyo vinakuwa vinahitajika katika setup hii, na kama unavyoona kwenye hizi gari kuna wasanii ambao wameweza kuchapishwa ambao watakuwa wanatoa burudani siku hiyo. Namuona Ben Pol, namuona Lord Music, namuona ndugu yangu Stamina Kusa, Ibra kutokea Konde Gang, Mabantu, wasanii ni wengi sana ambao watakuwa wanatoa burudani siku ya kesho hapa Tabata shule. Bwana, hii ni moja ya setup ambazo zinaendelea kufanyika hapa Tabata shule. Kama unavyoona kuna mahema ambayo wasanii watakuwa wanapumzika, na hii ndio stage ambayo watu wengi watakuwa wanapanda hapa na kutoa burudani, na kama unavyoona light ni nyingi ambazo zimeweza kuwekwa hapa, na watu wanaendelea na maandalizi madogo madogo ya kuweka vitu sawa. Je, michongo imekaaje? Kama unavyoona kutakuwa kuna band live kule, naona drums, kuna vinanda, lakini bado watu wanaendelea na kufanya setup ndogo ndogo tu kwa ajili ya kusema kile ambacho kinachohitajika kuja kufanyika hapa Tabata shule kinakwenda kufanyika vyedi kabisa. Tumekutana na watu mbalimbali hapa, mafundi mitambo, wale watu wa sound. Ngoja tupande juu kidogo tukaangalie mazingira ya stage imeweza kukamilika kwa asilimia ngapi. Tutafahamu stage imeweza kukamilika kwa asilimia ngapi bwana. Sio kwamba stage itakuwa hivi, no, ila haya ni maandalizi madogo madogo ambayo mafundi mitambo ndo wanaweza kuyaweka sawa, ili mradi kwamba sherehe inapokuwa imetaradadi vitu visio vinakwama kwama, vitu viende kama vilivyopangwa. Kwa hiyo hapa kuna mafundi sound wako hapa, kuna mafundi taa pia wako hapa, mafundi mastage pia wako hapa, wanafanya setup zao kama kawaida. Sisi kama Bona TV tuko hapa tunakujuza tu ambacho kinachoendelea kipande hiki, na kama unavyoona hiyo ni moja ya drums ambayo kama kuna band live itakuwa inafanya nini na nini, mambo yatakuwa yanaendelea. Kwa hiyo kaa karibu nasi, tutakuwa na kujuza mengi sana kutokea hapa Tabata shule. Ni Vida Mswazi, nyuma kamera yuko Direct Alon. Sasa ukiachana na masuala mazima ya stage nini na nini na maandalizi yake, hii ndio sehemu ambayo imeandaliwa kwa ajili tu ya wasanii ambao watakuwa wanatoa burudani katika Afro East Carnival. Kama unavyoona mazingira ni mazuri sana, na ukicheki humu ndani unaweza kukutana na rangi ya kijani, rangi ya njano, rangi ya blue, kama kuna rangi fulani vya bendera ya Tanzania ile imekosekana tu weusi, rangi nyeusi, lakini pia rangi zote ambazo zinapatikana katika bendera ya kitaifa ya Kitanzania zimeweza kupendezesha eneo hili ambalo wasanii watakuwa wana stay hapa wakiwa wanaitwa mmoja mmoja, wanasubiri kwamba nani zamu yake imefika kwenda kutoa burudani. Kwa hiyo hii ndio sehemu ambayo wasanii wetu bwana watakuwa wana chill hapa Msanii akiwa anasubiria kwamba zamu yake ifike, then na yeye aweze kutoa burudani kwa mashabiki zake. So endelea kujoin na sisi kupitia YouTube channel yetu kama bado hujasubscribe, na kusii kwamba bonyeza kitufe cha subscribe and then kwamba mambo mengi sana ambayo yatakuwa yanaendelea kutokea hapa Tabata Shule utakuwa unafahamu. Unafahamu kwamba kuna baadaye kutakuwa kuna kitu kinaitwa sound check. Wasanii ambao wote wameorodheshwa katika list ya Afro East Carnival watakuwa wanafanya hapa sound check. So tutakuwepo pia na tutakuwa tunakujuza yale ambayo yatakuwa yanaendelea katika sound check. Sasa hivi ni utaratibu ambao unaoendelea ni kuweka setup zote vizuri. Hii ni setup ambayo wasanii watakuwa wanakaa hapa na kusubiria muda wao kwenda kutoa burudani ufike. Kwa hiyo watakuwa hapa wanakula good time na kubadilishana mawazo. Ngoja nikupeleke sehemu ya pili ukajue kunani. Hii ni Afro East Carnival. Ni sauti ya Batibovu hapa, niite Vida Mswazi nikiwa juu ya jukwaa la Afro East Carnival ambayo kilele chake itakuwa ni siku ya kesho bwana. Haya ni maandalizi ambayo yanaendelea kufanyika hapa Tabata Shule. Sisi kama Bona TV bwana tuko hapa, nia tu ni kukujuza yale yote ambayo yatakuwa yanaendelea hapa. Haya ni maandalizi tu ya mchana mchana, lakini pia baadaye mida ya jioni jioni hivi saa 1 kutakuwa kuna sound check hapa. Wasanii wote ambao wapo kwenye orodha ya Afro East Carnival watakuja kwenye jukwaa hili, nia tu ni kuangalia sound ambayo imefungwa hapa, je, iko vyedi kutokana na sauti zao ambazo wanazo, kwa sababu tunajua kila mtu ana sauti yake and stuff like that. So usisahau kusubscribe kule YouTube, usisahau kucomment, kushare na kulike pia. Tu follow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii, ukiniita niite Vida Mswahili, nyuma ya kamera yuko director Alon. Good day.